People power. Mnasema ni your power. People power. Wakenya power. Kwa siku ya leo tumeweza kukongamana hapa kama Wakenya, kama youth of this country. Na reason tumekongamana hapa kwa sababu tuko very disheartened na the killing of Albert Ojwang, na tuko siku ya leo hapa kuweza kudemand justice ya Albert Ojwang, na tunaendelea kuongoza Wakenya wenzetu tuweze kujumuika kwa pamoja, tuende Central Police, na tukitoka Central Police tutaenda Vigilant House, kwa sababu tunavyoongea sasa hivi Lagat anafaa kuwa amejiuzulu, na tunasema resign Lagat, resign. Lagat must go home. Ruto must go, kwa sababu hii regime yote ni ya connected regime. Na jambo ya kwanza imeweza kutukasirisha sana, Ruto alipoingia katika wakati wake hii regime, alisema mambo ni matatu, na hayo mambo matatu ya heaven imekuwa serious. Alisema ni heaven, jela ama wapi, asylum. Lakini ya heaven imekuwa ameisitikiza sana na kuliko jela. Na sisi tunasema aje? Sisi kama Wakenya jambo tuko nayo ni ya kukomboa nchi yetu. Viva Wakenya, viva! More power to Wakenya, more power. Justice for Albert, justice. Lagat must go. Ruto must go now. Na tusitishwe kama Wakenya, Wakenya wenzangu, tuweze kuongea kwa sauti moja. Leo ni mimi, kesho ni wewe. Unaona wanaua Wakenya wangapi? Vijana wengi wameweza kuuliwa. Last year tulipoteza 20 of them. 60 of them are still abducted, are still missing. So we cannot normalize the injustices in this country at this moment. We have to stand up and fight for our rights. And rights are not given. Rights are fought for. So hakuna mtu atakuletea freedom unataka. Lazima tushikane kama Wakenya, tupiganie haki zetu Wakenya. Viva Wakenya, viva! Justice to Albert, justice. Na Albert ata rest kama sisi hatutampigania haki yake walai. Viva comrades, viva.
Viva!
Na sisi wacha tuendelee.
Wizara ya usalama wa ndani wanasema kwamba Wakenya watulie, wafanye uchunguzi na labda yule ambaye
Hiyo walilipwa. Hiyo walilipwa.
labda kwamba atapata ile justice.
Sasa naweza taka Wakenya wenzangu pia waseme, lakini naweza jibu kwa haraka hiyo. Kitu ya kwanza, ile statement walikuwa wametupea ya kwanza that alijigongesha kwa police station is already, we cannot even allow them to tell us anything anymore. Kwa sababu already that is already lying to Kenyans. You can't kill a whole Kenya. Umemtoa all the way from Homa Bay, unamuuia Nairobi. We cannot normalize such things. You should arrest me, take me to court. Police haiwezi kuwa siku hizi ndio lawyer, yeye ndio arresting, na bado yeye ndio anajichunguza. Bado wao wanatuchunguza na wao ndio wamemuua. You know, what is the Coroners Act doing? Tuliweza kuestablish the Coroners Act ya kuinvestigate such matters. Now the police are the one investigating such matters. Tuna ukweli gani that watatupatia evidence? Na already washatamba hata na CCTV. So sisi hatuwaamini hata kidogo. Tunasema wote nyumbani. Na kitu tulikuwa tumeenda protest last year because we said the government is incompetent. It is not accountable for the people. And up to now you can see the government is not accountable, is not competent. So si tumechoka na tumekasirika sana ukweli. Then we have nothing to lose but our fear. What is it that to lose? Na tunauliwa. Hadi mimi naweza na kuwa saini nikienda hivi nipotee. Hakuna mtu ako uhuru. Anytime mtu anaweza potea. Unaona? Tuna mado left, right and center kushikwa juu ya kupigania haki yetu. Tuko na katiba in place. Ama hii regime iko na katiba yake. Kwani Wakenya mlifanya referendum? Sisi tuko na katiba ya 2010 na si ni haki yetu. According to Article 39, we have the right to picket, to petition na pia kujiexpress, freedom of expression. So tunaona hii nchi tukiongea tunataka kuzimwa, na tumeona mambo yake matatu inafanya kazi. Na hapo ya heaven iko serious. Na sisi hatutaogopa na tutatishwa. Hatuna pesa ya kubai uoga wa Kenya. Ama muna pesa za kubai uoga? Wakenya wenzangu wanaweza sema jambo. Msikie pia mimi ndo nimedominate peke yangu.
We are satisfied. Tuendelee. Ndio. Tuendelee.
Mimi naitwa Jenga. Mi rafiki yangu alipotea last year.
Sikia.
Ya maandamano ya 25 June. Mi rafiki yangu tukienda Central Police wanatutuma Nairobi area. Tukifika Nairobi area wanatutuma Central. Tumeenda city, Kamiti, every prison, every mortuary Kenya mzima hatumpati.
Sikia hiyo.
Tunataka haki ya muri wangu na Ojwang na wale vijana wote kwa sababu this government wa Kenya hamtaki kutusupport Gen Z.
Viva.
Nyi mtafinyika, mtaona sisi tutauliwa. Sisi finance bill tumeongezewa tax, kila kitu tumeongezewa. Saizi Ojwang wataki kushughulika, lakini ya Kasongo kuongezewa pesa bilioni 10, bilioni 1 ya mwezi ya chai na mandazi wanapitisha, lakini ya sisi wanyonge wataki.
Na kweli.
Mi nimechoka. Mi kama watanipatia murio wangu, afadhali nikufe huku Nairobi nikitafuta murio wangu.
Viva.
Hivyo tu, hivyo tu.
Viva. Stop killing us.
Stop killing us.
Stop killing us.
Stop killing us.
Ruto, stop killing us.
Stop killing us. Mimi niko hapa kama mzazi na pia defender. Tumeungana kama wamama, kwa wamama ambao watoto wetu wamepotezwa kwa mikono ya polisi, na pia tukasikia uchungu sana juu ya Kajwang', juu ya Albert. Tuko hapa juu ya Albert. Tumesema kama watoto wetu vile waliuliwa, hatutaki kuona mauaji tena. Tuko kikundi cha wamama ambao tunajiita Mothers of Victims and Survivors Network, ambao tumepoteza wamama. Wamama wengi watoto wao wamepotea, hawajaipatikana hadi saa hii. Watoto wameuliwa, unakuta mama ameuliwa watoto wawili hata wa tumbo moja. Hii polisi tumechoka. Tunasema waache kuua watoto wetu.
Viva.
Tumechoka kuua, kuzika watoto. Tumechoka, tumechoka, tumechoka.
Viva.
Viva comrades, viva.
Viva.
Ja sana inafaa bana, eh? Watu mfanye kitu, usipofanya kitu we ni next ba.
Kweli, kweli.
Lazima ufanye kitu.
No one is safe. No one is safe.
Mi nakwambia ukweli, mi ni victim wa police brutality. Najua polisi mambo yake ni noma. Sasa kama wewe huja experience, kuna watu wame experience na wana feel hiyo kitu si poa.
Watuzia uoga.
Inafaa tu wajue vile watachange ama pia sisi tufanye vile tunaweza fanya.
Ni revolution walai.
Si ndio kusema, unajua si ndio tuko na power ama juu yenyewe police brutality ni real.
Nchi ni yetu wa Kenya.
Hadi unashikwa hapo hivi unaulizwa receipt ya lapi sijui nini.
Na umetoka tu kupeleka kwa mafundi tu.
Hivyo tu ni kitu yako umetumia mwaka mzima, wanakuja na kuitisha receipt saa hizi, unaona ni ubombo.
Na maybe uliridhikiwa na Morio akakupea tu akaku.
Sasa mimi nadai tu bana tuandamane.
Walai.
I am the maker street from street family. I was seeing yesterday and tonight, yani serikali ilikuwa inapiga vijana huko side ya Kariakoo kwenda mpaka side ya Pumwani, and that I was not feeling good because hao watoto wanalala nje, mbona sasa mwapige sasa? How, why? So you are supposed to help them, not beat them. So sikufurahia kutoka from to town to Kariakoo kwenda mpaka the all that place kwenda kuanza kupiga the street children. So hiyo usiku niliona ikunifurahisha from to town to Kariakoo to Pumwani. So huyo mtoto hata akilala nje, you are not supposed to beat him, you are supposed to help him to show him the way how he anaweza survive kutoka hapo, kutoka kwa street. So hiyo kumpiga haileti kitu, haileti shangwe. Yeah. But my name is the maker. I'm from street. Okay, that is all.
To kill us whenever we criticize them. We are saying this and it must be clear. We do not want stories. Mara ye alikuwa station, mara akina nani walimchukua. Tunataka Lagat resign. Lagat must resign. Comrades power. Tunawaambia hivi. Hatuogopi, hatuogopi uji, hatuogopi risasi, hatuogopi Ruto. Yes, comrades power. Comrades power.
Manoti, umekuja kusaa ngapi?
Live ya TikTok, uko live? YouTube. Uko na wangapi hapo?
High moral! High moral! High discipline! High discipline! High moral! Mauaji yakija, sote tuko tayari. Mauaji yakija, na sote tuko tayari. Yakija mbele yako
Wakitaka wakuje, hatuogopi nyinyi hapana nyinyi.
Police! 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 Stop killing us! Stop killing us! Stop killing us! Stop killing us! Stop killing us!
Tuende tuangalie hizi.
Tunataka haki. Lazima watatupatia haki. Lagat lazima resign. Lazima resign. Akisha resign, lazima aende jela. Tunafanya hivi. Bendera inakaa mbele yetu. That is the order of the day. Sawa sawa. Bendera inakaa mbele, wengine nyuma. Sawa sawa. Sawa sawa.
Comrades power. Power. Comrades power. Power. We want to pass a
Wakoloni weusi, wakoloni weusi wanatuua. Tumekataa ukoloni mambo leo, tumekataa ukoloni mambo leo. Mambo ni yale yale, mambo ni yale yale ya ukoloni mambo leo, mambo ni yale yale ya ukoloni mambo leo. Polisi ni wale wale wa ukoloni, polisi ni wale wale wa ukoloni. Sakaja ni ule ule wa ukoloni. Tumekataa wakoloni weusi.
Usigonge mawe.
Nini endelea pale?